Na kwingineko ni kwa baraza la magavana limelalamika kuhusu kile linachosema ni uuzaji wa dawa bandia za kutibu saratani na kuitaka wizara ya afya kuweka mikakati ya dharura kukomesha wizi wa dawa kwenye hospitali za umma. Wiki jana wafanyikazi sita hospitali ya kitaifa ya Kenyatta walishtakiwa kwa wizi wa dawa za saratani za thamani ya shilingi milioni 4.6, kisa ambacho mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza hilo Profesa Peter Anyang' Nyong`o amesema kinatamausha. Kamati hiyo sasa inaitaka uchunguzi wa kina ufanywe kuhusu wizi huo, hasa inapobainika kwamba dawa zilizoibiwa zimepelekwa katika kliniki zinazomilikiwa na baadhi ya wafanyikazi wa hospitali kuu ya Kenyatta.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana Profesa Anyang' Nyong`o alihoji kuwa wizi wa madawa katika hospitali kuu ya Kenyatta, idara ya kibinafsi, idara ya saratani na ile ya wagonjwa mahututi umekithiri.
It can be done more efficiently by making sure that the transmission is governed electronically, so that when drugs leave the pharmacies to the wards, it is something that can be followed without any human error.
The systems at KNH do require some sort of audit, because that is where a majority of the patients have been going. And when we have drug stockouts, when we have constant breakdown of radiotherapy machines, it is very, very unfortunate, because the minute a cancer patient misses their chemotherapy or radiotherapy session, then it becomes that much harder to treat the disease.
Huku ikifadhaishwa na ongezeko la dawa ghushi za saratani zinazouzwa nchini, kamati hiyo imeitaka wizara ya afya kuwapiga msasa wafanyikazi katika hospitali kuu ya Kenyatta na kuchunguza vituo vya afya vya kibinafsi ili kuhakikisha hakuna mkinzano wa maslahi.
The culprits have not been punished, notwithstanding some report that people in ICU have been denied their medicine and counterfeit medicine given to them in this premier hospital in the Republic of Kenya.
Our patients have actually been talking about sometimes the wrong drug being used or drug stockouts.
Baraza hilo pia limetoa wito wa kuongezwa kwa madaktari hasa wale wa kutibu ugonjwa wa saratani. Ripoti ya mashirika ya ugonjwa wa saratani imebaini kwamba ugonjwa huo ndio watatu kwenye orodha ya sababu kuu za vifo nchini, huku visa 42,116 vya ugonjwa huo vikiripotiwa na wagonjwa 27,092 wakifariki kutokana na ugonjwa huo kila mwaka. Yusuf Far, Darubini.